Bana, mambo vipi mwanamichezo mwenzetu, karibu dimbani. Jina langu naitwa Cisco. Hii ni wiki ya moto kweli kweli kuelekea dabi ya kali ya Kowe Wekundu Msimbazi, Simba na Yanga. Je, nani ataibuka mbabe uwanja? Ni Benjamin Mkapa. Lakini taarifa kwa sasa tunakwenda kuiangazia ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hofu imetanda kweli kweli. Baadhi ya wadau, mashabiki, wanachama wa timu hiyo wanataka kutamani na kusikia maneno mazuri juu ya wachezaji wao ambao wamekosekana kwenye mchezo uliopita. Vipi kwenye dabi watakuwepo? Che Fondoh Malone, lakini bila kusahau Kamara ni wachezaji muhimu kweli kweli ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Njoo tukujuze taarifa rasmi ambazo tumezipata kutoka ndani ya klabu yao kuhusu wachezaji hao. Je, watakuwepo ama watakosekana kuelekea tarehe 8? Mimi naitwa Cisco Katalambula Yusufu, niko naye hapa, unakwenda kusikia mengi na mazuri kutoka kwetu, lakini kubwa zaidi bwana, tunapewa nguvu kubwa mno na kampuni bora ya Tan Nice, mabingwa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Ofisi zipo maeneo Mabibo Hostel, kama unatokea Buguruni au kama unatokea Ilala, kama unatokea Tabata, basi shuka Mabibo Hostel, nyuma ya kituo ambacho utashuka ndicho kimeficha ofisi kubwa, ofisi nzuri za Tan Nice. Fanya hivyo ili mambo yawe vizuri mno. Katalambula Yusuf, kwa vizuri bana, Wekundu wa Msimbazi Simba wako tayari dhidi ya Young Africans.
Yes, nipo poa. Yes. Yes. Sahihi.
Hofu imetanda hapa kati, kuna baadhi ya wachezaji walikosekana kwa changamoto tofauti tofauti za majeraha, akiwemo Shomari Kapombe, umeelewa vizuri Kamara, bila kusahau pia Che Fondoh Malone, Mzamiru Yasin Yahya, umeelewa vizuri.
Mm. Ndio. Yes. Sahihi. Mm. Sahihi.
Hofu imekuwa kubwa, lakini taarifa za uhakika nadhani asubuhi tulivyofika hapo ofisini tulizipata kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba.
Sahihi. Very sure.
Tujuze umuhimu wa wachezaji hao na taarifa rasmi ambayo tumeipata kwa niaba ya wana Data Sports.
Umegusa wachezaji ambao wanabeba vitu viwili tofauti kwa ujumla.
Ndio.
Kwa ujumla unapata experience, lakini pia kwa ujumla wao pia unapata umuhimu wao katika kikosi.
Yes. Okay.
Ukigusa experience kwa maana hapo utamgusa Shomari Kapombe, utamgusa na Mzamiru Yasin.
Very sure. Ndio.
Hao ni wachezaji ambao wamecheza dabi nyingi sana ya Kariakoo.
Ni kweli.
Lakini ukigusa kwenye umuhimu katika kikosi unamkuta Musa Pinpin Kamara ambaye tayari ameshacheza dabi mbili za Kariakoo, kwa maana mechi ya kwanza ya msimu pamoja na ufunguzi kwa maana kombe la ngao.
Yes. Ndio. Ndio.
Lakini pia umuhimu ukimgusa Che Fondoh Malone naye unaona kabisa umuhimu wake, ingawa kwenye experience unaweza usimweke sana kwa sababu hajacheza mechi nyingi sana za dabi ya Kariakoo. Kwa hiyo unaweza ukaona ni wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa sana kwenye kikosi, lakini pia ni wachezaji ambao ni first 11.
Yes. Okay.
Ukimtoa Mzamiru Yasin kwa muda mrefu sana hajaonekana katika kikosi cha Simba, na si tu kuonekana, pia hata kuto kuwepo kwake hakuonyeshi pengo lolote katika kikosi cha Simba, hasa katika zone ya midfield, kwa sababu tayari kuna Yusuf Kagoma ambaye anafanya vizuri sana, kuna Augustine Okejepha ambaye hachezi kwa mara nyingi, lakini akicheza unaona ubora wake.
Yes. Okay.
Lakini pia kwa muda pia tunamuona Fabrice Luamba Ngoma ambaye alipigwa kelele, sasa hivi umeona amerudi katika ubora wake.
Ndio. Luamba Ngoma. Ndio.
Pia yupo Dibla Fernandez Mavambo, ingawaje kiwango chake kuna muda kilishuka, lakini mchezo wa mwisho dhidi ya wana Coastal Union nimeona akiwa na ubora wake. Kwa hiyo ni aghlabu sana kumuona shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba anakuwa na hofu kukosekana kwa Mzamiru Yasin. Kwa hiyo ni wachezaji ambao wana umuhimu mkubwa sana katika kikosi cha Simba, na uwepo wao basi kocha Faldo sioni kama anaweza akawa na sababu ya kutoanzisha wachezaji hawa.
Okay. Okay.
Tukija kwenye taarifa ambayo tumeipata kutoka kwenye vyanzo vyetu makini na muhimu ni kwamba hali ya Musa Pinpin Kamara yupo vizuri sana na mazoezi yameanza. Kwa hiyo ripoti kutoka kwa daktari wa Simba zinaonyesha kwamba yupo tayari kucheza dabi ya Kariakoo.
Inaonyesha kwamba huyu mwamba, yes, mwalimu tu mwenyewe labda asiwe sehemu ya mipango yake.
Kwa hiyo mwalimu tu mwenyewe labda asiwe sehemu ya mipango yake, pengine labda mwalimu anaweza akaangalia baadhi ya mechi ambazo hawa makipa waliokuwepo.
Sawa Katalambula.
Hussein Abel hakuwahi kucheza mchezo wote, Aishi Salum Manula Tunakosa cha kuzungumza kwa sababu tujui nini ambacho kinaendelea, lakini kwa Ali Salim, huyu ni kipa ambaye hajawahi kufungwa goli lolote dhidi ya Young Africans.
Yes. Hajawahi kufungwa kwenye dabi.
Hakuwahi kuruhusu goli katika dakika 90 dhidi ya Young Africans.
Yes.
Kwa hiyo pengine labda mwalimu anaweza akaangalia akaona huyu naweza nikaenda naye kwa mujibu wa records zake, anaweza akazitumia akajaribu kwenda naye, lakini Musa Penbin Kamara yupo bien na anaweza akaanza kwenye mchezo huo.
Kwa mujibu wa records zake bwana. Okay. Yuko fresh. Ndio.
Tukija eneo la beki wa kati, unamgusa Che Fondoh Malone.
Che Fondoh Malone.
Sasa hivi unazungumza muhimili wa Simba ni Che Fondoh Malone.
Very sure Katalambula.
Naweza nikasema muhimili kwa sababu nakubali kuna muda anakuwa na makosa, lakini mabeki wengi bora huwa wanafanyaga makosa. Pengine labda anaweza akawa overconfidence, lakini kitu chengine labda kuna baadhi ya vitu huwa anataka kujaribu kuvifanya vinakataa.
Ndio. Okay. Ndio.
Mambo haya hata huko barani Ulaya tunaona William Saliba wa Arsenal, mmoja mabeki bora sana duniani kwa hivi sasa.
Okay.
Kuna baadhi ya makosa huwa anayafanya, lakini pia baadhi ya mabeki wengine kama Virgil van Dijk na baadhi ya mabeki wengine ambao bora kina Diaz au Manchester City nao amekuwa akifanya makosa.
Yes. Okay.
Kwa hiyo si Che Fondoh tu Malone, na kukosea kwao haimaanishi kwamba Mikel Arteta ama Ancelotti, lakini Klopp alivyokuwepo pamoja na Pep Guardiola walikuwa wanaweka nje hao ma center back.
Ndio.
Hapana, wanaendelea kupata nafasi kwa sababu kukosea ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo kwangu mimi moja mabeki bora sana ni Che Fondoh Malone na tayari amerecover vizuri afya yake. Kwa hiyo ni mwalimu tu yeye mwenyewe kama ameridhika na kiwango cha Chamou Karaboue anaweza akamwanzisha, lakini Che Fondoh Malone yupo vizuri na anaweza akaanza katika huo mchezo.
Yes.
Pengine labda unaweza ukajiuliza tofauti ya Chamou Karaboue na Che Malone hipi? Che Malone yeye ni mzuri sana sharp, kwa maana haraka yupo vizuri, lakini kwenye 1v1 pia yupo vizuri, sliding tackling naye yupo vizuri sana, kwa maana ukiwa naye unaamini kwamba upo salama zaidi, hasa katika maeneo ya hatari.
Yes. Ndio. Okay. Ndio.
Lakini kitakachokupa mashaka ni kwenye maamuzi. Amekuwa na maamuzi mengine huaga akiwa hana mpira anakuwa sharp, akiwa hana mpira ana delay.
Okay. Ndio.
Hiyo ndo shida aliyokuwa nayo. Ndio maana unaona kuna muda anaweza akana mpira akadribu ya kwanza, akadribu ya pili, hajaona mtu kafungua, akadribu ya tatu akakosea. Watu wakaja wakawashambulia. Amefanya hivyo katika mchezo wao dhidi ya Sfaxien na baadhi ya michezo mingine ambayo aliwahi kufanya hivyo. Lakini ukija kwa Chamou Karaboue, yeye sasa speed ana mwendo wa kinyonga, speed ana, lakini mzuri sana kwenye kunusa uhatari.
Yes. Okay.
Yaani ana uwezo wa kukaa akaa anajua kabisa pale kuna hatari inaweza ikatokea. Kwa hiyo unaweza kaona haraka akafika katika hilo eneo. Lakini pia mzuri katika ile cross za juu, kwa maana kuokoa mipira ya juu pia Chamou Karaboue amekuwa bora sana.
Ndio.
Kwa hiyo ni mabeki ambao wanatofautiana kwenye baadhi ya maeneo, lakini tukija kwenye ubora na uzoefu tunamchukua Che Malone Fondoh anaenda kukaa katika hilo eneo. Kwa hiyo mwalimu anaweza akamtumia Chamou Karaboue kama ataamini kwamba Che Fondoh Malone anahitaji muda zaidi wa kupumzika, lakini ripoti ya daktari nasema kwamba yupo vizuri na anaweza akacheza mchezo.
Yes. Yes.
Isivyo bahati kwa Muzamiru Yassin, yeye changamoto yake bado kubwa, kwa maana bado hajakaa sawa.
Yes.
Yes, hajarecover vizuri.
Hajalikava.
Kwa hiyo huyo tunaweza tusimuone katika mchezo wa dabi ya Kariakoo. Otherwise kama ataamua kumchoma sindano basi wanaweza akamchoma sindano akamtumia kwenye mchezo kama kutakuwa na ulazima.
Ndio. Na ulazima huo, lakini ukimtazama Mzamiru Yassin kwa sasa ndani ya kikosi cha Wekundu Msimbazi Simba Katalambula.
Yes, lakini ukimtazama yes ya uone kitu hicho kikifanyika.
Okay.
Nakumbuka kuna miaka nyuma kidogo, wakati Manchester United anaenda kucheza na AC Milan, wakati huo Manchester United ilikuwa hapo chini ya Alex Ferguson.
Ndio. Ndio.
AC Milan ilikuwa kina Ronaldinho Gaucho, kina Seedorf, Gattuso na kadhalika. Mchezo ule ulikuwa mgumu, ili mlazimu kocha aweze kumchoma kuruhusu madaktari wa mchome sindano wa ganzi Wayne Rooney ili aweze kucheza kwenye mchezo, na kweli ilimlipa. Wayne Rooney aliscore, ndio ile unaona picha na inatembea sana, Wayne Rooney ameweka mguu wake juu ya goti la Luis Nani, kama kumbukumbu zangu zipo vizuri, anabusu kiatu.
Okay.
Ilikuwa ni mechi hiyo. Kwa hiyo pengine labda kocha Fadlu anaweza akaona kuna jambo linaweza likatokea kwa Mzamiru Yassin, basi kapigwa sindano akaenda kucheza kwenye mchezo kama labda atafanya chochote. Kwa hiyo hizo ndizo taarifa ambazo tumezipata kuhusiana na hawa wachezaji.
Ndio.
Kuhusu Kapombe, hakuwa ameumia, sema ilikuwa ni fatigue.
Mwalimu alimuona kwamba nikiendelea kumtumia leo anaweza asinipe kile kilichokuwa bora kwenye mchezo wa Machi 8. Kwa hiyo aliamua kumpumzisha na Duchu akaingia akaonyesha kile ambacho amekionyesha.
Bana, ripoti hiyo kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya nyota ambao walionekana kama watakosekana na mihimili mikubwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini taarifa za uhakika kweli kweli zinasema wako fiti kalikiti. Yanga leteni timu tukutane Benjamin Mkapa tarehe 8 ya mwezi huu wa 3 2025. Hayawi hayawi yanakwenda kuwa, asiye na mwana haeleke jiwe. Mambo uwanjani. Mimi naitwa Cisco Katalambula. Yusufu amezungumza mengi na mazuri, lakini wakati tunazungumza hapa, nguvu kubwa mno tulikuwa tunapewa na kampuni bora ya Tan Nice, mabingwa hawa wa kuzalisha na kusambaza pool table nzuri bora bomba na za kisasa. Wanapatikana maeneo ya Mabibo Hostel. Fika kiwandani ili uweze kujipatia bidhaa bora kweli kweli. Nyuma ya kamera yuko Odo Nolo, nikutakie mfungo mwema wa mwezi mtukufu wa Ramadhani.